Ya Septemba 4 kwenye kilele cha tamasha kubwa kabisa la Nandy Festival ambalo limeshakwenda sehemu tano mpaka sasa hivi, na kilele kinafanyika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Posta siku ya tarehe 4, ambapo inakwenda kukamilisha sehemu nne, ambapo itakuwa maana lilianzia Kigoma, likaja Mwanza, likaja Arusha, likaenda Dodoma, bila kusahau Zanzibar. This time linakwenda kukamilisha hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 4, na tayari Nandy ameshatoa idadi ya wasanii au ile list konki kabisa wasanii ambao wataperform katika jukwaa la Nandy Festival, ikiwemo Willy Paul kutoka Kenya, lakini pia Baba Levo, B Level Bar, Fundi Majumba, umeona, bila kusahau Weusi ambao watakiwasha pale. Lakini pia kwenye kupromoti show hii ya Nandy Festival, Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kivuli cha picha ambacho kimetengeneza maswali mengi sana kwa watu na hata kutaka kufahamu ni nani huyu, lakini baada ya watu kuchunguza chunguza zaidi kile kivuli cha picha ya msanii kutoka nchini Nigeria. By the way, Nandy baada ya kuposti kivuli hicho cha picha akaambatanisha na caption ambayo ilisomeka: tuanze na huyu, nahisi huyu ni msanii gani kutoka wapi? Jamani, Jumamosi sio ya kukosa. Umeona, then akaandika Nandy Festival 2022, watakaa tu. Nandy hapa akawa amechanganya, hii ni mwaka 2021. Ushausoma sasa. Baada ya watu kuchunguza chunguza hizi picha kwa umakini zaidi kugundua bana hiki kivuli ni cha Davido. So Nandy atakuwa anamshusha Davido Bongo. Kuna ukweli kiasi gani? Bwana, basi Nandy amepanda dau this time. So Nandy kwenye kuendelea kupromoti show yake ya Nandy Festival, amewafahamisha watu kwamba Nandy na posti picha yake na watu kuuliza watu, je, kweli Nandy amemshusha Davido hapo au tu anajaribu kuweka attention mashabiki? Tuendelee kusubiri.
Bana, simple unasemaje? Niendelee kuimba au niakausha?
Achana kuimba.
Sasa basi.
Kwa mwili huo wa
Acha tukomae.
Wewe umenenepa hivyo unataka kuimba nini?
Huku ndio unaona muziki itakuwa na donoa. Tumkini nasikia kuna watu wanamix sauti zangu kwa hapa tu. Ngoma moja wanaipenda.
Vile inavyoenda ndio vile.
Yani ngoma fulani. Jamani sisi wetu.
Kila wasanii hakuna carpet, hakuna la dansa.
Jamani, na watu wananipenda sana. So sauti yangu pia wanaipenda.
Sasa kwenye group naona msome msome, hakuna carpet, hakuna tent la pili la wadansa.
Na lazima niimbe, naimba tu pia sio kwamba naimba mpaka nikashindana kwenye matuzo.
Dada akasema nimetoa hili moja.
Bwana nidanganya hapa ile.
Ipi?
Kwa nini uniamini wakati mimi ndo meneja? Mimi meneja yake.
Sasa harusi za watu zinahusika vipi na mimi yani?
Mimi shika hela.
Jamani, katika mambo mengi tutafeli. Harusi yako ndio inayo mwenyewe. Meneja atabaki kama meneja, lakini hahusiani na shughuli za watu. Haya, unataka kufanyaje?
Tunaambia mipango ya hela, budget.
Vipi?
Moko sababu pia watoto walafu lafu sana. Vitu haviendi sawa.
Sasa jamani. Nini mbona sielewi yani?
Vitu hata
Mimi niko napanga strategy hapa tena jamani. Jamani. Mtajijua, lakini niko napanga strategy. Nadhani tumeelewana.